بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu Al-Lughatu Al-Arabiyya Linnashiin. Jana tulianza darsa ya kwanza, leo tupo katika darsa ya pili, ad-darsu thani, somo la pili. Somo la pili limeanza na kipengele cha khudh. Khudh, chukua. Khudh, chukua, kwamba hapa anamwamrisha mtu wa jinsia ya kiume. Khudh, chukua. Kama ingekuwa ni mwanamke tungesema khudhi, khudhi, chukua, lakini kwa mwanaume khudh, chukua. Anasema khaun kha dhalun dhal, tani inamaanisha khudh, chukua, kwamba tukiunganisha neno kha na dha tunapata neno khudh, chukua. Kwa hiyo khaun dhalun, kha na dhal, tani inamaanisha khudh, chukua. Khudhil kitaba, chukua kitab, kwamba namwamrisha mtu. Khudhil kitaba, chukua kitab. Asili yake hii khudh kuwa na sukuni kwa sababu ni fi'lu amri, kitendo cha kuamrisha, lakini hapa impata kasra baada ya kuunganishwa na neno alkitab, kuchelea kutokutana sekeni mbili katika neno khudh na neno alkitab, itakuwa uzito katika kutamka. Kwa nasema khudhil kitaba, chukua kitabu. Khudhil qalama, chukua kalamu. Khudhil qalama, chukua kalamu. Khudhil mistarata, chukua rula. Khudhil mistarata, chukua rula. Khudhil kurata, chukua mpira. Khudhil kurata, chukua mpira. Khudhil mahaya, chukua uftio. Khudhil mahayata, chukua uftio. Iqra, soma. Khudh, chukua. Hati, lete. Hati, lete. Kuratun, mpira. Kuratun, mpira. Wasil, unganisha. Wasil, unganisha. Kwa kwamba neno khudh uunganishe na maneno haya ya chini. Kunasema khudh kuratan, chukua mpira. Khudh mistaratan, kwa baada ya kuwa na dhamma neno kuratun, mistaratun, thawbun zinakuwa zinapata fatha kwa sababu ni mtendewa. Kusema khudh kuratan, chukua mpira. Kwa sababu miongoni mwa kanuni za lugha mtendewa anakuwa na alama ya fatha. Kunasema khudh kuratan, chukua mpira. Khudh mistaratan, chukua rula. Khudh thawban, chukua nguo. Khudh thawban, chukua nguo. Hati, lete. Kwa hiyo nasema hati kuratan, lete mpira. Hati mistaratan, lete rula. Hati thawban, lete nguo. Wasil, unganisha. Wasil, unganisha. Ajmalu, nzuri. Ajmalu, nzuri. Hati, lete. Hati, lete. Kwamba haya maneno yaunganishe huyo ndiye sentence. Hati, lete. Khudh, chukua. Indi, kwangu mimi. Indi, kwangu mimi. Hati, lete. Hati, lete. Kuratun, mpira. Kuratun, mpira. Indi, kwangu mimi. Indi, kwangu mimi. Khudh, chukua. Khudh, chukua. Kuratun, mpira. Kuratun, mpira. Ajmalu, nzuri. Ajmalu, nzuri zaidi. Kusema ajmal ni maana ni ahsan, nzuri zaidi. Kwa ni maneno tu ya kuunganisha hiyo sentence. Na insha Allah taala Tuishie hapa, tutakuja kuanzia kipengele nambari 4 lawin. Tutakuja kuanzia kipengele namba 4 lawin, kutia rangi. Hapo ndipo tutaanza kwenye mazungumzo hapo inshallah taala. Kile kipengele kilichobakia ni kifupi, tumalizie tu, maana kipengele kilichobakia ni kifupi. Lawin, sema lawin, tia rangi, kwamba hayo maandishi yaliandikwa hivyo kwamba uyatie rangi. Lawin, tia rangi, ambayo ni dal na dhal na ra, michoro yake hiyo. Alafu hapa chini uktub, andika, kwamba ni michoro inabidi kwa kila mtu aandike hiyo michoro, michoro ya kha na dhal na hiyo khudh. Uktub, andika. Kwa hapa ni kibox hicho cha kuandika. Namba hiyo inayofuata, namba 6, hiwarun. Hiwarun, mazungumzo. Hiwarun, mazungumzo. Hal indaka kuratun, je, kwako wewe kuna mpira? Hal indaka kuratun, je, kwako wewe kuna mpira? Naam, ndio. Indi kuratun, kwangu mimi kuna mpira. Naam, ndio. Indi kuratun, kwangu mimi kuna mpira. Hatil kurata, lete mpira. Hatil kurata, lete mpira. Khudhil kurata, chukua mpira. Khudhil kurata, chukua mpira. Iqra, soma. Hapa chini kusoma. Hadha akhi, huyu ni kaka yangu. Wa hadhihi ukhti, na huyu ni dada yangu. Hatil kitaba, lete kitabu. Hatil kitaba, lete kitabu. Khudhil kitaba, chukua kitabu. Khudhil kitaba, chukua kitabu. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Wa hadhihi mistaratun, na hii ni rula. Wa hadhihi mistaratun, na hii ni rula. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Wa hadhihi sabburatun, na huu ni ubao. Wa hadhihi sabburatun, na huu ni ubao. Hadha maktabun, hii ni meza ya kuandikia. Hadha maktabun, hii ni meza ya kuandikia. Wa hadhihi sa'atun, na hii ni saa. Wa hadhihi sa'atun, na hii ni saa. Aktubu fil kurrasati, ninaandika katika daftari. Kurrasa ni kurasa au daftari. Aktubu fil kurrasati, ninaandika katika daftari. Al'abu bil kurati, ninacheza mpira. Al'abu bil kurati, ninacheza mpira. Al'abu bil kurati, ninacheza mpira. Na darsa ya pili imeishia hapa. Kwa insha Allah tutaishia hapa, tutakuja kuanzia ad-darsu thalith, somo la tatu insha Allah. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.